Yaani Harmonize alikuja kuwafungua akili wasanii wote kwamba huo muziki, hii keki ya kwetu wote, hii keki sio Mwambino peke yake, japo kwamba anajifanya yeye ndo kila kitu, yeye ndo kila kitu. Tuna uwezo wa kupindua mapinduzi yake na tukamweka chini afu sisi tukatoboa.
Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi, uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono. Muulize kama anadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi tawfik. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli?
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Harmonize ambaye alikuwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz na baadaye Harmonize aliamua kung'atuka akaenda kufungua lebo yake na kuita Konde Gang. Wengi walisema kwamba lebo ya Konde Gang haiwezi kufika popote kwa sababu Harmonize amefungua lebo, lengo kubwa ni kutaka mashindano na bosi wake, yani Diamond kipindi hicho. Lakini Harmonize hajawahi kukata tamaa, alionyesha ukomavu, akasimamia kile anachoona kwake kinampa faida na manufaa kwenye muziki wake. Harmonize akasimama kwenye lebo ya Konde Gang, akaanza kufanya kazi baada ya kutoka upande wa pili, yani kule WCB. Na baadaye Harmonize akatafuta viongozi wake ambao aliwaamini wakaanza kusimamia lebo yake. Na mpaka sasa wengi mnaona kitu ambacho kinafanywa na mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava, au sio? Na mnaona ushindani ulivyo ni mkubwa sana. Sasa juzi Harmonize alizungumza kwamba mwakani, yani mwaka 2025 mpaka 2026, Harmonize anasema kwamba anakwenda kunyakua tuzo ambazo Diamond ametemwa mwaka huu, yani tuzo ya Grammy. Sasa Harmonize amethibitisha juzi yeye mwenyewe kwa mdomo wake mbele ya waandishi wa habari kwamba mwakani, yani mwakani 25, 26, lazima atashinda tuzo ya Grammy, kwamba lazima atashinda tuzo ya Grammy itakuja kwenye mjengo wa Konde Gang, mjengo ambao wengi walimpuuza kwamba kijana ametoka upande wa pili atapotea. Nataka nizungumze na meneja Dingano. Je, ni kweli Harmonize miaka miwili ijayo atakuja kutuletea tuzo ya Grammy kama alivyosema yeye mwenyewe kwa mdomo wake, ama Harmonize alikuwa anajifurahisha tu ili ionekane ameongea? Nataka nipate maneno machache kwa meneja Dingano hapa ambaye muda mwingi yupo na Harmonize, lakini pia yupo karibu kabisa na lebo ya Konde Gang na anaona maendeleo ya Konde Gang. Eti Dingano, Harmonize anasema kwamba miaka miwili ijayo atakuja na tuzo ya Grammy. Ukweli ukoje? Je, ulivyomchunguza Harmonize atatuletea tuzo ya Grammy miaka miwili ijayo ama imekaaje na unaona nini?
Mimi kwangu mimi iko sawa. Harmonize atenda kitu kizuri sana. Kwa sababu unajua kila msanii ana ndoto zake. Umeelewa? Kila msanii ana ndoto zake. Kwa hiyo mimi kwangu Harmonize anafanya ataleta tuzo. Unajua ndoto inakuja na malengo. Ndoto inakuja na malengo na upambanaji.
Ndoto inakuja na malengo na upambanaji.
Upambanaji na jasho na damu. Nasoma na kutokata tamaa.
Kama Profesa Jay alivyoimba jasho na damu.
Sasa inaweza kafika kipindi tukasema kwamba Harmonize anachokifanya mimi nakubaliana naye kwamba kama hajaleta Grammy basi hata BET ataipata. Kama Grammy atapata basi BET ataitafuta na ataipata. Kwa sababu gani? Anaonyesha mfano. Sababu toka alivyoanza muziki wake, sio bana? Dunia yake alipitia yeye ya muziki, sio bana? Mpaka sasa hivi mimi naamini Harmonize ndo msanii namba 1 Tanzania, si ndio bana? Kuwafanya wanamuziki wengine wote wajue kabisa kwamba jamani, muziki sio Diamond peke yake, muziki wa wote. Yaani Harmonize alikuja kuwafungua akili wasanii wote kwamba huo muziki, hii keki ya kwetu wote, hii keki sio Mwambino peke yake, japo kwamba anajifanya yeye ndo kila kitu, yeye ndo kila kitu. Tuna uwezo wa kupindua mapinduzi yake na tukamweka chini afu sisi tukatoboa.
Kwani jamaa anajifanya yeye ndo yeye?
Hamna anayemweza kiuchawi. Mwambino huyo aliongea yeye na hizo clip zinatembea mpaka sasa hivi. Tunazo, tumezihifadhi. Unasoma?
Yale maneno safari sasa hivi hapa tunavyozungumza akiyasikiliza anajisikiaje?
Uniwezi kiuchawi.
Uniwezi kiuchawi, uniwezi kiuchawi, uniwezi kimziki, uniwezi kiserikali, si ndio bana? Uniwezi kichochote kile, hadi kifedha uniwezi. Mwambino alimpiga biti Diamond, nani? Alimpiga biti Harmonize. Harmonize akamchora akaona baridi. Harmonize alivyoona vile akaenda kuchinja mang'ombe yale sijui kule, mangamia yale sijui kule, makafara manini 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 manini. Fresh fresh. Alivyorudi mjini hapa mpaka sasa hivi nani kaiyo kala mpaka sasa hivi? Sasa hivi mimi kwenye Diamond hapa, kwenye Harmonize, sio mimi tu, mafans wote mweke hapa Diamond hapa, mweke Harmonize hapa. Mafans wote tunaenda kwa Harmonize. Anaimba nyimbo zinazoeleweka. Hata mzungu akisikiza anajua yes. Hebu angalia kama video la juzi. Si movie ile.
You better go.
Hebu chukue Better Go, chukue nyimbo ile kusalimia salimia weka pale. Alafu mchukue mtu mwenye akili, sio mchukue tangaza tangaza, mchukue mtu mwenye akili mweke pale bana, sikiza hizi ngoma moja moja. Alafu anza ile koma safa. Anasa msalimia watu, alafu chukue Better Go. Sikiliza pale. Kwa tatu zinaenda. Na ndio maana hata juzi kati nimeona interview yako Mario anakuambia kabisa mimi nyimbo yangu bora pendwa ambayo imeangaliwa duniani kote kubwa. Niogopa. Kwa hiyo niogopa. Kwa hiyo naogopa. Ndio nyimbo kubwa kwake na ndio nyimbo ambayo imetembea numbers kubwa. Ameimba magoma kibao hapa katikati hapa. Lakini mwisho wa siku kuna nini? Na mwenyewe ame appreciate kweli kwamba Mwamba anajua. Mwamba ni mtu mwingine, Mwamba ni bakola nyingine. Sasa hivi wanamuziki, na ndio maana nimekuambia hivi, Harmonize aliwafanya wanamuziki wa Tanzania tuamke. Sawa, huu mbuyu tuuangushe, hujaangusha mpaka sasa hivi. Yuko wapi Mwambino? Katika mtu sasa hivi anayetafutwa sana kwenye media au kwenye mitandao ni Harmonize, sio Diamond.
Wewe kwa
Sasa ndio maana namba zake zimeshuka. Ndio maana namba zake zimeshuka. Ndio maana hata Ibra akapata nafasi kumwambia oya wewe Baba Levo, mwambie bosi wako kwanza namba zake bado zimeshuka kabla hujaja kuongea na mimi. Maana yake amwambia piga kwanza mswaki, afu ndio uje kuongea na mimi. Unasoma namba za Diamond zimeshuka. Kwani uongo? Kwa Masavas ndio kidogo imekuja kumpush bana, lazima tuongee kweli. Ana nyimbo gani sasa? Lakini ukimchukua hapa Harmonize alivyoanza maisha yake mpaka sasa hivi nakuja kuambia watu haya, amka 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 tuondoke. Akina Mario wako wapi? Si hawa? Akina Rayvanny wako wapi? Si hao sasa hivi wanapiga nini mashow makali huko Ulaya. Kwa yaani sasa hivi wasanii wengi wamechachuka, wanafanya kazi vizuri, wanapata pesa, wanaishi vizuri, wanasaidia familia zao safi. Lakini Mwamba kitakabaki yeye tu.
Wewe nibaki mimi tu.
Sasa tu.
Mimi ndio mimi.
Mimi ni mimi tu mpaka mkamuite jina Big, ubigi wake ni nini? Lete Grammy tukuite Big, lete BT tukuite Big. Mimi namuita Big Rayvanny, ana BT. Lakini yeye hapa vikombe vyake vyote kwanza huyu toka aanze kuimba muziki hajawahi kupata tuzo Ulaya.
Nani sasa?
Mwambino tuzo zake zote za Afrika. Hajawahi kupata tuzo Ulaya. Wapi kapata tuzo Ulaya?
Sasa umezungumza kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye alikuja kuwaaminisha wasanii wenzake kwamba jamani, huu muziki ama hii keki sio ya mtu mmoja hii.
Ya kwetu wote. Tuipiganie kazi. Na kweli keki inaliwa kila mtu sasa hivi.
Kwa hiyo
Mpaka sasa hivi sehemu yake anayekula watu wameshalamba. Sasa je? Keki imekuwa ndogo sasa. Hadi kwake watu wamevamia.
sasa yule mwanamuziki ambaye aliwaaminisha mafansi kwamba muziki ameukamata yeye, sasa hivi anaonaje?
Si ndio hivyo anamtuma Baba Levo amchafue Ibra. Maana hata Ibra sasa amekuja kumshika mkono ile keki, blaza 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 blaza. Umeelewa sijui? Anaona aibu kubwa. Unajua Harmonize, na ndio maana wasanii wengi wanampenda sana Harmonize. Harmonize kaja kuwapambanua. Oya tupambane, tupige mzigo. Au sababu tusimuogope huyu jamaa. Huyu jamaa nani? Tuachane naye, tufanye mambo yetu. Sio, unanielewa? Na ndio maana sasa hivi unakuta wasanii wengi kuanzia wa kike, wachipukizi, watoto wadogo hivi na hivi. Haya, hivi unakuja wewe Baba Levo unakuja kumwataki Yami. Yami wa Nandy. Anaona Yami sasa hivi ana trend, ana magoma makali, namba zinasoma, kila kitu kiko sawa, yeye anaona wivu. Wivu wa nini sasa? Wewe fanya kazi zako, wewe ni chawa. Sawa? Pigana, pambana, maliza kesi yako kwanza ya Wasafi na nini sijui hiyo, ili maisha mengine yaendelee. Lakini mwisho wa siku, si ndio bana? Lazima tuongee ukweli. Harmonize ndio the best. Ndio msanii bora sasa hivi kwa muziki wa Bongo Flava. Na ni msanii lazima tujivunie naye. Unasema sijui? Tofauti na hapo Harmonize ndio kaja kuwafanya hawa kina Mario, akina sijui akina nani, sijui akina Rayvanny, sijui akina Lava Lava, Lava Lava kapotea kabisa. Kuna wasanii wengi akina Yami, akina Nandy wa mke, hata akina Zuchu hawa, akina Mbosso, akina nani, akina nani, wasanii wote bado sijui wamekuwa bora kwa sababu ya kuona kumbe inawezekana. Mbona Harmonize kafanya?
Sisi tunashindwa kufanyaje? Hao sasa hivi wako bora, wanaishi maisha mazuri, wanaishi vizuri, au sababu maisha yao yako bang bang, safi kabisa, mambo yanakuwa sio mengi. Lakini mwisho wa siku Mwambino akiangalia sasa hivi jinsi gani keki inavyoliwa. Angalia ile video ambayo ametoa Mwamba juzi kati ile Better Go. Ni bonge la video, video kali kabisa. Kidogo nimesikiza nyimbo ya Zuchu hapa jana, jana juzi. Antena juzi. Ndio bana. Lazima niongee kweli, hamna nyimbo.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.